Naomba ukachukue chupi zangu zote zilizokuwa chafu ukafue. Tena hakikisha unazisugua vizuri.
Basi haina shida, nitafua mapovu hayo. Nitafua mara ya kwanza nitasuza, nitafua mara ya pili nitasuza, ya tatu, yaani zitanukia sabuni. Niachie mimi mke wangu.
Ila naomba ukae chini na babako umwambie. Utakuta siku nimemnyonga humu ndani. Oho.
Haina shida mke wangu.
Ndo nenda bwana.
Haya.
Ovyo. Ovyo. Na wale wako zistakati.
Ni kahaba, ni kahaba, sina mama, sina nama, inufusa ni mahaba, oh, ni kahaba.
Kwanza niseme pole kwa matatizo ambayo yamekukuta. Asante. Unajua ukiwa kwenye hii hali ambayo imekukuta wewe, umeelewa? Inatakiwa kama hivi ulivyooga umebadilisha nguo, inatakiwa ufanye mazoezi kidogo, kwa sababu kuweka akili vizuri, umeelewa? Ukishafanya mazoezi ndo akili yako itakaa vizuri. Tuwatafute wazazi wako, Facebook, Instagram, TikTok, umeelewa? Lakini msaada ambao nataka nikupe ili ukumbuke kila kitu vizuri, inatakiwa upate mazoezi kidogo, alafu nikufanyie sexy nini wanaita sex massage, alafu nikupe na busu fulani hivi au romance fulani hivi mchanganyiko ambao limechanganyikana na chembe chembe za furaha, utamu, amani, upendo na uba. Si umenielewa? Sawa binti, unajua wewe bado mbichi. Ni watoto wadogo kama nyinyi mnahitaji wasamaria mwema kama sisi. Oh my God. Come. Come.
Ni kahaba, ni kahaba, sina mama, sina nama, inufusa ni mahaba, oh, ni kahaba.
Babu, za saa hizi?
Safi.
Babu, nilikuwa na shida.
Shida gani tena mtoto mzuri kama wewe?
Nilivyokuona wewe najua shida yangu utanitatulia.
Niambie bila tatizo. Acha hofu.
Naye babu naye unione shida yangu eh? Niangalie kwanza.
Mimi nakuona uko kawaida, una afya, uko vizuri.
Tatizo babu naye hujui.
Unataka kunizima nikuangalie vizuri vipi? Yaani wewe umekopa simu, uko kwenye makampuni ya kukopesha simu, mimi ndo nikulipie? Ndio kinachokufanya eti mimi niangalie basi, mimi niangalie basi, nikuangalie nini? Kwani si nimeshakuangalia? Hiyo simu uliokopa ukalipe mwenyewe. Wewe unategemea wanaume sisi ndio tukulipie? Wewe vipi?
Babu, hebu niangalie vizuri. Maana wewe ni mzee na mimi nikakusherusha.
Masuala ya simu uliokopa mimi siwezi kukulipia. Mimi najua tu unatafuta salio la kukopa.
Ni kweli mama sijamuona kabisa. Maana hajanitafuta kwenye simu na najaribu kumtafuta kwenye simu simpati kabisa. Naam, na sijajua atakuwa wapi. Basi sawa mama, ngoja tujaribu niangalie ramna tuone kwamba inakuwaje. Basi sawa mama. Uwe na siku njema.
Unajua ndugu yangu, kwa hali ambayo nimefikia sasa hivi imekuwa changamoto sana katika ndoa yangu, hadi naona ndoa yangu chungu. Unajua mke wangu amekuwa ni mwanamke tofauti sana. Yaani mke wangu ni mtu ambaye nataka tendo muda wote, na hata nikijaribu kufanya kwa 100% sijawahi kumridhisha hata siku moja. Kuna muda huwa ananifosi tunafanya hadi masaa 2, 3 hadi 4, lakini yeye ndo kama anaanza. Huwezi amini bro, nimetumia kila njia, lakini niliambulia tu kuathirika. Na kila ninapomwambia mwana mpenzi wangu, mke wangu, huu utakuwa ni ugonjwa, ananitusi na kuniambia kwamba nitakuwa sina nguvu za kiume. Naumia sana bro. Yaani naona ndoa yangu chungu. Napitia shuruba nyingi sana katika hii ndoa.
Nisikize nikwambie ndugu yangu. Unanijua mimi mzee wa harakati na harakati zangu katika mambo ya madangula, unajua taa nyekundu. Lakini sio kwa uwezo wangu. Kuna kitu ambacho ninachokitumia. Nadhani unausikia mkongo. Mkongo huwa mimi nautumia kidogo tu, ila habari wanakuwa wanaipata. Habari wanazo kote ninapofika. Kaingia huyo, kaingia ni mkongo. Sasa kwa tatizo lako hilo unaloniambia, nadhani suluhisho ni mkongo.
Kwa unataka kuniambia huo mkongo huo unakusaidia?
Vibaya mno. Kwa ushauri tu, mimi wanatumia kidogo, ila kwa matatizo ya mkeo ulioniambia kwamba aliziki mnaenda mpaka masaa 3 4, kwa sababu iko kidogo ninachotumia mimi ndio unaweza ukaenda masaa 3 hadi 4, ila wewe mnafika hayo masaa 3 ila mkeo bado hajalizika. Usipake kidogo tena, paka chupa nzima, ili mradi umridhishe mkeo.
Ni kweli kaka, unajua ili mwanamume nijihisi mwanamume lazima nimridhishe mke wangu, na ili ndoa iwe imara lazima ndani ya heshima ya ndoa uchape bakola ipasavyo. Lakini mimi kuna muda najiona kama toi na huu ugonjwa, yani kuna muda hata naogopa hata kwenda kazini na nahofia mke wangu anaweza kanichiti. Yani napitia shida sana ndo. Kwa kuwa umesema hiyo ni dawa, basi mimi nashukuru, wacha tu nilifanyie kazi.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Basi wacha niende hapo, maana nahisi kuna Masai mmoja yuko pale atanipa hiyo dawa.
Haina shida.
Poa mama.
Yeah. Nimehesabu mara nyingi sababu zako moyoni, hesabu ya hisia zangu haifiki mwisho baby.
Sikia mwanangu nikupange. Huwa kuna pisi yangu hivi. Niko nao kwenye mahusiano. Niko nao kama miezi 4 hivi. Ile yenyewe iko Chuga. Sawa. Ila sasa hapa tulikuwa tumeongea nao tangu jana hapo. Yaani ilikuwa inakuja hapa. Sasa tangu imeanza kuniambia kwamba inakuja na imeniambia kwamba imefika wapi pale Bagamoyo. Lakini sasa hivi naona tu ndo naenda. Ina maana kwa Bagamoyo hadi hapa kuna umbali kiasi gani kusema hadi sehemu na tangu ameniambia sisi kwa saa ngapi? Muda kabisa mida kabisa asubuhi ilikuwa. Hadi sasa hivi hajafika bado. Sasa najiuliza sasa hapa Bagamoyo kaya nikafika kweli au yani sielewi tu kifupi.
Ulituma nauli?
Sasa kwa nini situme nauli? Nituma nauli ndio sasa mpenzi wangu nimekwambia shemeji yako ule. Anacheka.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua sio kwamba mimi nacheka, yaani nimefurahi. Yaani nacheka na kuonea huruma kwa sababu
Wewe ulichokosea ni kumtumia demu nauli wa Chuga. Umeelewa? Mademu wa Chuga mwanangu mimi nawajua vizuri. Mimi nimekaa almost miaka 7 Chuga pale. Umeelewa? Ushapigwa mzee.
Sikia nikwambie, hebu sikia nikwambie bro. Unajua yule ninapokuambia shemeji yako ni shemeji yako kweli kweli unajua. Sikia, yani mimi sio tu kwamba si amenipiga, si yani nimetuma nauli sasa nifanye fanye. Oh, akanitumia hadi tiketi. Si hapa brother, si hapa, angalia ya hapa. Do.
Yule mimi namwamini, sema tu labda atakuwa amepata labda za mazabizabi amesema unajua wangu harakati nyingi babu barabarani.
Poa, tufanye hivi. Sasa hivi watu wana edit mwanangu mpaka tiketi. Bro, mimi nimeedit juzi tu, nipo airport, juzi nipo airport. Unakataa nini sasa? Sembuse mtu kuedit tu nini tiketi. Sikia. Weka, tulia. Ile hela ambayo umeituma, wewe fanya kama vile umepoteza.
Hapo tu nashindwa kukukubali. Mwana sasa wewe kunikubali kwenye masuala yangu kabisa mwanangu. Naona nikwambia shemeji yako mimi, yani kati ya mashemeji zako ambao nimkubali. Huyu hapa namkubali. Huyu mchuga huyu. Kwanza tukimwambia maswala ya pay kitambo ndo anizingatia. Leo hiyo tu nauli tu anipige mimi. Anaanzaje kwa mfano bwana? Labda atakuwa amepata tu trafu njiani. Hicho tu tunachokiwaza kwenye akili yangu.
Sikia, tufanye hivi. Tufanye trafu njiani, wewe msubirie basi.
Karibu mamangu.
Asante mwanangu. Siamini haki ya Mungu. Nimefurahi mwanangu leo kukuona. Jamani umependeza. Hata sikutegemea mama.
Ndio hivyo mamangu. Si unajua tena siendi kokote, nimetulia tu.
Yaani mimi nataka hivyo hivyo, yaani utulie hivyo hivyo mwanangu kama nilivyokulea. Umenielewa mama? Tena mimi nachokiomba utunze sana heshima yako.
Mimi nahisi unanijua mwanao. Tena unanijua vizuri tu maana sina haja ya kujielezea. Hivi unahisi mamangu mimi nitaenda wapi? Nitanengenekea wapi?
Sawa, nimekuelewa mwanangu kwa hilo. Kwa malezi yote niliyokutunza au niliyokulea wewe. Yaani mimi nakuamini 100%. Umeelewa mwanangu? Naomba uwe na heshima kwa wakubwa na watoto. Tena hususani wakwe zako. Kuwaheshimu wote wawili. Mashemeji zako, mume wako usimdharau mwanangu. Ndoa ni kitu cha faraja na maisha sasa hivi ni magumu. Umeelewa mwanangu?
Nakuelewa mamangu. Yaani hapa ni vile tu mkoo hujamkuta ameenda zake kazini. Maana hivi vingine nisingejielezea mimi, angekuwa anakwambia mwenyewe. Sema hapa naishi tu na baba mkwe. Ila ninavyoishi nao, yaani kama ndo naishi na babangu nyumbani. Si unajua mwanao, sinaga mambo mengi.
Kwa hiyo mume wako ameenda kazini? Anaishi huko huko kazini?
Amna, anarudi jioni. Natamani angekuwa akuone.
Ah, okay. Nikajua labda kasafiri, labda ndo anafanya kazi zake huko huko. Harudi.
Anarudi.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru nikija kumuona. Nimetokea huko kwa ndugu yako. Nikasema hata siwezi niondoke nyumbani bila kuja kukuona mzwandangu.
Na ningelia.
Sio kweli. Na ndio maana nikasemaje, kwanza nipite kwa mwanangu nimuone, nijue je, yuko salama na mume wake.
Si tunashukuru mama, tunaendelea vizuri. Tunashukuru sana.
Basi hilo ni la kushukuru mwanangu, namshukuru hata mie Mungu kizazi changu, namshukuru Mwenyezi Mungu tena sana. Ninachokuombea ni dua uendelee kuishi maisha mazuri na mume wako, ila kuna kitu nataka nikwambie mwanangu. Mimi hapa nimekuja sina siku nyingi. Naondoka hivi karibuni nyumbani. Hapa kwako nitakaa kama siku mbili tu. Niondoke nyumbani kwa sababu kule nimeacha vitu vyangu, mashamba ndo kama hivi yanahitaji kupaliliwa.
Sawa mamangu, haina shida. Na si unajua mwenyewe nimekumisi. Basi nisichelewe mamangu, maana najua una njaa. Ngoja kwanza nikaandae chakula. Tutakuja kupiga story vizuri, unasema?
Haya mama.
Haya mamangu.
I see.
Nisubiri dakika moja tu hapo.
Jamani nyie. Mungu huyu.
Chemu.
Vipi shemeji?
Safi mambo.
Safi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wapi tena?
Mimi hivi.
Wapi tena saizi?
Mida tena hii shaba juu unaingia kati hapo kwa mshikaji hapo.
Ah.